Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naam, naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Naomba nitoe shukurani za dhati na nipaze sauti kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, maana nikiwa mwakilishi wa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, lakini ni kwa niaba ya kamati yetu ya amani kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Daktari huyu Dr. Samia amefanya jambo kubwa sana, na nyote ni mashahidi kwamba jambo hili limekuwa likilalamikiwa, likipigiwa kelele, sio ndani ya nchi tu, lakini hata nje ya nchi. Lakini ajabu kubwa ni kwamba vyama vya siasa ni serikali yenyewe, vinaruhusiwa na katiba yenyewe ya nchi. Ilikuwa ni jambo mustagharibu hivi, ilikuwa jambo linashtusha shtusha na kushangaza, na wakati mwingine tunaposema sisi ni watu ambao tunasifika kama kisiwa cha amani, lilikuwa ni jambo ambalo linatufanya tufikiri mambo mengi. Lakini kumbe Mama Samia ni rais ambaye Mwenyezi Mungu amempa firasa, Mwenyezi Mungu amempa mtazamo wa mbali, jicho kali, na hapa Mama Samia amejipambanua kwamba ni rais wa aina gani. Sasa watu walikuwa wamezuiliwa kusema, kuzungumza, vyama vya siasa vina mambo ya kusema, na yeye mwenyewe amefafanua vizuri kwamba pale vyama vya siasa vitavyokuwa vinazungumza vitampa fursa yeye ya kujikagua na kujiona. Sisi katika Uislamu tumefundishwa kabisa na Uislamu kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Muislamu au mu'min au binadamu kioo chake huwa ni binadamu mwenzie. Kwa maana gani? Chama cha Mapinduzi ni chama kinachotawala nchi hii. Kioo chake vitakuwa vyama vingine ambavyo vina lengo kama lengo la Chama cha Mapinduzi kushika dola. Pale ambapo vitakikosoa Chama cha Mapinduzi, vitaeleza changamoto za uongozi wa Chama cha Mapinduzi, hapa ndio Chama cha Mapinduzi kitaimarika. Wito wangu, na mimi niungane na Mama Samia, wito wangu ni kwamba Tanzania ni nchi ya kistaarabu, Tanzania ni nchi ya kiungwana. Pamoja na ruhusa hii, pamoja na mimi najua ni ruhusa ya Mama Samia, lakini ni maelekezo ya vikao na juhudi alizozifanya, akaunda kikosi kazi na kadhalika. Basi watu wa vyama vya siasa, chonde chonde Mama Tanzania. Narudia tena, chonde chonde Mama Tanzania. Yote watakayoyafanya, mikutano ya hadhara, makongamano na kadhalika, yanahitaji uwepo wa Tanzania salama. Kwa hiyo kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini mkoa wa Mwanza, ni waombe watapokwenda kufanya mikutano ya hadhara, watapokwenda kwenye makongamano, watapokwenda kueleza sera zao, kueleza matumaini yao, kueleza ilani zao, wahakikishe kwamba wajue kuna chama kinachotawala nchi, kuna serikali iliyoko madarakani, kuna Watanzania. Kwa sababu fanya utafiti unaweza ukabaini kwamba Watanzania walioko ndani ya vyama na Watanzania walioko nje ya vyama, Watanzania walioko nje ya vyama ni wengi zaidi kuliko walio ndani ya vyama. Kwa hiyo wasitulazimishe wao vyama vikachukua ajenda ya Watanzania wengi. Muhimu, nafasi wamepewa na katiba, Rais wa Jamhuri kawaruhusu, basi wakafanya mikutano yao kwa amani, huku wakilinda jicho letu, na jicho hilo ni Tanzania.
Mchungaji Dr. Jacobo Mutash ni mshauri wa kamati ya amani ya mkoa. Kauli ya Mheshimiwa Rais kwa wanasiasa au kwa vyama vya siasa kwamba kibali kinatoka sasa ni ruksa mikutano ya hadhara. Mimi nadhani nitoe kwanza mimi mwenyewe nimelipokea vizuri, naona tunaelekea kuzuri kwa sababu minongono ilikuwa mingi. Wanasema demokrasia iko wapi na nini, na huenda ilikuwa inaashiria uvunjifu wa amani baadaye, hatujui. Lakini kwa kutoa tamko hilo, nilikuwa nawaomba wanasiasa wanaotusikiliza au wanaonisikiliza walipokee kwa moyo wa shukurani, badala ya kuhojihoji, badala ya kuchokonoa, badala ya kufukua makaburi. Maana nimesikia baadhi yao wanahoji imekuwaje, kwa vipi, tunataka hivi. Hiyo hapana. Tanzania mimi ninayoijua ni Tanzania ya amani na utulivu. Hilo jambo limekuja kwa wakati wake, wakubali kulipokea kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais na wafanye mikutano kwa amani kama alivyowaomba, kwa kuzingatia sheria. Waepuke maneno machafu, maneno ya uchochezi. Na mara nyingi tunakuta viongozi wengi wa siasa ni watu wazima kama mimi hapa. Sasa mtu mzima kama mimi ananitoka maneno machafu ya kumkashifu Mheshimiwa Rais, wa kukashifu serikali, ni vitu ambavyo kwa kweli vitamvunja moyo Mheshimiwa Rais. Ataona kama hajafanya chochote, lakini alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Wapokee kwa moyo wa shukurani, Wafanye mikutano yao kwa amani, kwa utulivu. That is one na two. Lakini three, wawe na kiasi katika mikutano hiyo. Kiasi maanake ya kwamba wapewe watu nafasi za kufanya uzalishaji mali, sio mikutano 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 tu mikutano, watu wafanye kazi, maandamano tu, haiwezekani, haiwezekani. Lazima wawe na kiasi, watenge mida ya mikutano. Asubuhi waache watu waende kwenye uzalishaji mali, saa 10 jioni mambo ya siasa. Hivyo tu ndio Tanzania. Unajua vyama vya siasa vikuanza leo. Mimi ni mzee hapa, vilikuwepo vyama vya siasa, lakini watu wanafanya siasa za urafiki, za undugu. Hatuwezi kufanya siasa tukasahau kwamba sisi ni Watanzania. Vurugu, fujo, sisi hatuna asili hiyo. Ni mambo ambayo watu wanaiga kutoka nje. Kwa hiyo mimi naomba watulie, wafanye, wazingatie. Kama anasema wapate kibali kwa polisi, wakipate, yani wafate taratibu zote. Wataona kama kutakuwa na mambo ya kumwagiwa maji ya polisi au kupigwa mabomu ya machozi au kukamatwa mtu kupelekwa popote. Fata sheria, fata kanuni. Hakuna nchi yoyote mahali popote au taasisi yoyote isiyoongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu.